Ligi hii maarufu kama Joram Property League iliyojumuisha timu mbalimbali za wilaya ya Ludewa, ikiwa ni mahususi kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi kujitokeza kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kutimiza haki ya kikatiba ya kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Tunaenda kukamilisha serikali mwaka 2025 kwa kuweza kumpata rais, kuwapata wabunge pamoja na kuwapata madiwani. Njia pekee ya kuweza kuwapata viongozi hao ni kwanza kujiandikisha ili tuweze kupata viongozi ambao ni wazuri.
Kama sehemu ya wadau muhimu, Joram Property wanasema ligi hii itakuwa endelevu ili kuendelea kuwatia hamasa vijana kushiriki katika uchaguzi, lakini wakati huo huo ni sehemu ya ajira kwa vijana ambao wanapata nafasi pia ya kuonesha vipaji vyao.
Kauli mbiu yetu ni wananchi wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili wawe wana haki ya kupiga kura itakapotangazwa siku za kupiga kura.
Shughuli hii haitasimama kata ya Madilu mpaka vijana wote watakavyoona umuhimu wa michezo kuliko kwenda kufanya shughuli ambazo sio za msingi.
Michezo ni afya, si ndio ndugu zangu? Nadhani kwamba katika tangu ligi imeanza mmeimarika kiafya. Michezo oye!
Miongoni mwa washiriki katika ligi hii wanasema imetoa fursa kwa vijana kupata ajira, lakini vile vile imekuwa sehemu ya kupata elimu juu ya umuhimu hasa wa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku wakiomba kupewa nafasi zaidi ili waweze kuonesha vipaji walivyojaliwa katika michezo.
Lakini tunashukuru Mungu majeruhi wamekuwa wachache, na tunashukuru Mungu kuchukua nafasi ya tatu kwenye hiyo zawadi iliyowekwa iliyotangazwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana, na tunaomba awamu ijayo zawadi kidogo ziongezeke, maana michezo ni ajira. Kwa hiyo zawadi zikiongezeka tutaendelea kujituma kwa nguvu.
Uboreshaji wa daftari la mpiga kura ni maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utakaohusisha nafasi tatu muhimu, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani. Dickson Kanyika, Star TV, Njombe.